Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda nianze kwa kufurahi kwamba kweli nilisahau kumsalimia mama Mpango ambaye yupo katika misa hii na alikuja na Mheshimiwa sana Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango. Palipo na mama hapaharibiki neno. Mama, tunashukuru sana kuwa na sisi siku ya leo. Hapa nimekuwa naangalia kwa kweli, nimemwonea baba paroko wivu mkubwa sana hapa kanisani leo. Yaani hapa kuna watu ambao naamini mahali popote jimbo la Moshi hatujaweza kupata watu wengi namna hii, watu wa juu. Yaani kuna maprofesa, kuna madaktari, kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna makatibu. Yaani ni utitiri kwa majitu ya juu juu tu. Kweli hapa kule kanisa kuu, jamani, kule kanisa kuu katikati ya jimbo hatujapata. Yaani hapa kanisani wameingia watu hawa, baba paroko hapa bwana ameacha baraka kubwa sana. Ni baraka ambayo mama anatuachia. Tunamshukuru sana Mungu kwa uwepo wenu. Lakini pia nimeguswa sana profesa alipokuwa anazungumza, profesa mmoja hapa amezungumza maana wako wengi. Lakini na wewe Profesa Padi leo umekuja kwenye mikutano uji ya mapadri. Leo umekuja. Wewe unakuja kwenye mikutano ya mapadri, sio kusikia tu kwamba mambo ya profesa alishafariki ndio unakuja. Sio wote tunaweza kuwa maprofesa. Wewe unakuja kwenye mikutano ya jimbo. Sasa mimi nimeguswa kitu kimoja. Kuna yule aliyezungumza badala ya wabunge, badala ya maprofesa wote alisema sentensi moja ambayo imenigusa sana, akasema profesa tu ni mwenzetu sana sana sana. Sasa na kwa kweli mimi ndivyo ninavyomuona pia profesa. Profesa ni mwenzetu sana sana sana. Sasa tena nyinyi mnafupisha mnasema yani wa Roma. Sisi mimi namuona kwa Kilimanjaro, yani anajifungua mpaka ule uwanja wa ndege. Jimbo la Moshi lote. Yani mwenzetu sana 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 huko anafika huko. Kwa hiyo ni mtu wa ajabu sana kwa kweli. Nikajiuliza sasa sawa profesa kweli hata familia yake ameinua sana kwa sababu ya uwepo wake. Ni kwa nini sasa ametoka wapi profesa? Mama. Bila mama angekuwepo. Mama, tungeweza kuimba ule wimbo tunda la mama ilo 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 tunda la mama ilo kabisa. Kwa hiyo hapa inatupa sababu ya kuendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya huyu mama. Ni zawadi kweli, ni hazina. Ilikuwa hazina si kwa familia yake tu. Sasa unaona inazanuka, yani ni mwenzetu sana sana, si kwa wabunge tu wenzake, kwa Kilimanjaro nzima tunamuona hivyo, kwa jimbo la Moshi tunamkimbilia, lakini kwa Tanzania. Kwa hiyo ni zawadi ya ajabu, zawadi ya ajabu imetoka kwa mama. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumwombea profesa pamoja na familia hiyo ya mama yetu mpendwa Sekunda. Yaani muendelee kwa kweli kutabasamu katika maisha, muendelee kupanuka zaidi, muendelee kuwa yani muwe wenzetu sana sana sana. Muzidi katika kuwa wenzetu. Katika hilo neno nasema sana, ni wenzetu sana. Usiku mchana ni mwenzetu sana sana. Tunawaombea hilo. Tunawaombea hilo. Muendelee kuiga mfano wa mama sasa katika maisha ya sala, maisha ya sadaka, maisha ya upendo kwa watu wote. Tumwambie alikuwa mkarimu, ni mama wa nyumbani. Nyinyi hamtaweza kukaa nyumbani, lakini chukueni yale yote ambayo aliwashirikisha kutokana na kule kukaa kule nyumbani. Anaokaa nyumbani, mama mkaa nyumbani ni fadhila, analea, anahekimisha ili wanapotoka waweze kupeleka kitu ambacho kitaelimisha wengine. Kumbe sasa nyinyi amewapeleka nje, muendelee kwenda huko nje na muendelee kutoa utume, muendelee kutoa huduma ambayo itakuwa imejawa upendo na sadaka kubwa kama ile ya kwake. Sisi tunaendelea kuwaombea.
Na tunapenda kuwa karibu sana na nyinyi, hasa kwa njia ya sala zetu, kwa njia ya sala zetu na kwa njia ya huruma zetu. Hiyo ndio ambayo tunaweza zaidi, maana mengine hatuwezi. Ndio utumishi wetu huo. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango kwa maneno yake mazuri. Kweli yani ametupa sijui sio mahubiri, yani mafundisho mazuri, yani hata tena kuliko ya padre, mafundisho mazuri kabisa, na akafunga kwa wimbo wa Mama Bikira Maria. Tunakushukuru sana baba kwa mafundisho hayo ya kiroho, mafundisho ya maadili na mafundisho ambayo yanatualika tuweze kufikiria tena zaidi kwamba sisi ni wanani, sio wa hapa tu tunakwenda. Sasa profesa amesema mama alikuwa anatabasamu na anasema hajafahamu ni kwa nini alikuwa anatabasamu hivyo. Mimi nimejaribu kufikiria. Profesa alikuwa anatabasamu kwa sababu yani si anaangalia kule anakokwenda kulivyo kuzuri, yani anaona anakwenda hivyo. Ndio maana tunasema amebadilishiwa makao, yani yuko katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa utukufu, anakwenda, yani anaona kule kulivyo vizuri, anatuaga kwa hiyo tabasamu na anatualika na sisi tuwe na hiyo tabasamu ya kwenda kule tukakutane naye. Tuendelee kumpenda hata katika hiyo hali, tuendelee kumkumbuka katika sala zetu, tuendelee kumkumbuka katika yale yote aliyotufundisha, tuweke kwenye matendo, na kwa namna hiyo tuendelee kumwenzi. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, abariki wote wanaorudi nyumbani waweze kufika salama, na pia aendelee kubariki zoezi letu la kwenda kumhifadhi mama yetu mpendwa kule nyumbani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.